Pendo akaanza kutokwa na vipele usoni na mapajani. Mara akaanza kuvimba mwili mzima na baadhi ya sehemu za mwili wake zikawa zinatoka povu. Kila mmoja pale shuleni aliushangaa ugonjwa anaugua Pendo. Ilikuwa ni ajabu sana. Sura ya Pendo ilitisha, kwani ilibadilika na kuwa kama sura ya mnyama. Walimpeleka Pendo hospitali, lakini haikuwasaidia chochote, kwani kila siku hali yake ilizidi kuwa mbaya. Walimu wakaona sasa watampoteza mtoto wa watu akiwa mikononi mwao. Wakaamua kumsafirisha na kumrudisha kwao, ili kama hata akifa afie mikononi mwa wazazi wake. Pendo alitisha sana, hakuonekana kama ni binadamu wa kawaida. Nyuta naye akawa ameenda mjini kumtembelea mwanaye Musa, na alijua tu kuwa tatizo lile lazima Pendo atarudishwa nyumbani. Na kweli wakiwa pale nyumbani wakaona walimu wa Pendo wakija na mtoto wao pale nyumbani. Hawakutaka kuamini kama yule Pendo kwa jinsi alivyoharibika. Mariamu alijikuta akilia sana kumwona mwanaye akiwa kwenye hali ya namna ile. Walimu ndio waliowaambia kama yule ni Pendo.
Tumeona hali yake inazidi kuwa mbaya, nikaona tumrudishe nyumbani ili apatiwe uangalizi wa karibu zaidi. Asanteni mwalimu kwa kumrudisha mtoto wetu.
Nyumba nzima ilitawaliwa na kilio, kasoro Nyuta pekee, kwani alikuwa anajua alichokifanya kwa mtoto Pendo. Walimu walipomkabidhi Pendo pale nyumbani, wakaaga na kuondoka. Pendo alikuwa na hali mbaya sana, hata ilikuwa ni ngumu kumtazama jinsi alivyokuwa. Nyuta alitulia tu kuona kama atapewa jukumu la kuombea ama vipi. Mara akamsikia Mariamu akiwa na ujasiri na kuanza kumwombea mwenyewe mtoto wake. Nyuta akachukia na kuamua kufanya mambo ya haraka pale. Akampigisha mweleka Mariamu na kuanguka chini, na kitendo cha ghafla kikatokea mahali pale. Kwani Mariamu alipoamka alijikuta amepatwa na kidonda kwenye mguu wake. Mwanzoni ile sehemu ilikuwa ni kipele cha kung'atwa na mbu, ila sasa iligeuka na kuwa kidonda. Musa aliweza kuyaona hayo, ikabidi akamfuata mama yake na aliyekuwa amekaa nje na kumuomba.
Mama, najua wewe ni muombaji mzuri sana, tafadhali njoo uiombee familia yangu mama.
Kwanza Nyuta alijisikia raha sana kwa kupewa hiyo heshima. Lengo lake lilikuwa ni kumwombea Pendo hadi aonekane amepona kabisa. Basi akaingia ndani akawaambia wamwamshe Pendo ili aende naye chumbani kumwombea. Huko akakaa naye kama nusu saa. Baada ya kurudi kutoka huko, akawaomba wampashie maji ili akamwogeshe mwenyewe. Wakafanya hivyo na kumpa hayo maji. Akayafanyia dawa zake maji hayo na kuanza kumwogesha Pendo. Uchafu wote ukatoka na kuondoka kabisa. Nyuta na Pendo walipotoka bafuni, kila mmoja alistaajabu mwonekano wa Pendo, kwani alikuwa ni mzima kabisa kama sio yule aliyeletwa hoi na walimu wake. Asante bibi kwa maombi yako na kuokoa maisha yangu. Mjukuu wangu, wanadamu wabaya sana, hawakutaka usome jamani. Bibi, ina maana nilirogwa? Hapana mjukuu wangu. Kwanza napenda kuambia kuwa usipende sana kuamini habari za uchawi na ushirikina mjukuu wangu. Hata serikali yetu haiamini hayo mambo bibi, ila inasemekana yapo. Ushawahi kuona uchawi Pendo? Sijawahi bibi. Sasa unasemaje kuwa uchawi upo wakati hujawahi kuuona? Nyuta alikuwa akiendelea kupeleleza uelewa mdogo wa Pendo. Bibi, sasa kama mimi ugonjwa niliokuwa nao ulikuwa ni ugonjwa gani? Ile ni allergy. Ndiyo maana ukavimba mwili, inaonyesha ulikula kitu kisichofaa. Bibi, kumbe wewe ni msomi eh? Hata hospitali waliniambia ni allergy. Mimi ni msomi ndiyo, wa kipindi kile cha mkoloni. Na sifa kubwa ya wasomi huwa hatuamini uchawi kama upo.
Sawa bibi, na mimi kuanzia leo natoa kabisa imani kwamba kuna uchawi duniani. Nyuta alifurahi sana kwa kuweza kuiteka vilivyo akili ya Pendo, kwani kati ya watoto wa Musa ni Pendo ndio alimsumbua akili yake kwa sasa. Karibu tena katika simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Sehemu ya 8. Nyuta hakujishughulisha kabisa na kile kidonda alichompatia Mariamu, kwani alikuwa hampendi kabisa Mariamu. Baada ya wiki Nyuta akaaga na kuondoka, akarudi nyumbani, kwani ni baada ya kukamilisha kazi yake iliyompeleka mjini. Kisu aliendelea na mambo yake ya uchawi na ushirikina. Mtaa aliokaa alimjaribu kila mtu mgeni aliyefika na kuishi eneo lile. Wengine wakaona mtaa ule mbaya wakahama. Wenye makazi yao ya kudumu wakashindwa cha kufanya. Kuna wengine wakawa kila leo kwa waganga kutafuta dawa ili wajinusuru, kwani mbaya wao hawakumjua. Kisu yeye alikuwa akimuua mtu basi anamtoa kuwa nyama ya wachawi, tofauti na mama yake ambaye kazi yake ilikuwa ni kutunza misukule, ambapo alijisikia fahari sana kuwa na misukule mingi atakavyo. Kisu kama ambavyo alisaidiwa na mama yake aliyekuwa na nguvu ya ziada kumpata yule msichana aliyempenda, wakati yule msichana hakumtaka yeye. Yule msichana alionekana kuwa na kitu kilichomfanya asirogeke kirahisi. Binti huyo aliitwa Jina. Huyu ndio binti aliyemsumbua sana Kisu katika kumvuta kwenye himaya yake, na alipompata tu akaamua kumpa ujauzito ili asifurukute tena kwenye himaya yake. Kama ilivyokuwa kwa Jina, kuna baadhi ya watu pia wamejikamilisha katika maisha yao na hawarogeki kirahisi kama afanyavyo Kisu. Kukawa na mama mmoja wa Kitanga akahamia mtaa na ukaa Kisu. Mama huyu alijulikana kwa jina la Mama Grace. Kama kawaida ya Kisu akaenda kumroga yule mama. Badala yake ni yeye Kisu akarudi na ugonjwa wa nyumbani kwake. Akavimba tumbo likawa kubwa kama mama mwenye mimba ya miezi 9. Akababuka mwili, lakini kila mtu akamshangaa Kisu jinsi alivyobadilika. Kwani una tatizo gani Kisu?
Sijui hata nimepatwa na nini. Nadhani ni upepo mchafu umenipitia.
Pole sana Kisu. Sasa itakuwaje maana kila siku hutaki kwenda hospitali?
Usijali, nitaenda kwa mama ataniombea, kwani ni mwana maombi.
Pole sana, itabidi tufanye hima uende huko ukapate kupona jamani. Kisu alijilaumu sana kwa kitendo cha kwenda kumroga Mama Grace, kwani ndiyo kitu kilichomtesa kwa wakati huo. Kidonda cha Mariamu kilizidi kuwa kikubwa na pia kikawa kinavuja maji. Mariamu hakuelewa kuwa aende wapi ili akapate tiba ya kidonda chake.
Pole sana mke wangu, hata sikufikiria kama kile kidonda ndio kingekuwa kikubwa kiasi hicho.
Hata na mie kinanishangaza kila siku kinavyozidi kuwa kikubwa. Kama sindano nimeshachoma hadi basi, lakini bado hali ni mbaya.
Labda tukajaribu na dawa za mitishamba mke wangu.
Labda, kwani kidonda hiki kinanipa maumivu makubwa na ya ajabu ambayo sijawahi kupata kwa kweli.
Pole sana.
Kwa kweli kidonda kile kilimtesa sana Mariamu, na ubaya zaidi ni kuwa hakujua kama kile kilikuwa ni kidonda cha kutumiwa. Kumbe siku aliporudi Pendo na kutaka kumwombea yeye Nyuta, alichukia na kuchukua ule ugonjwa wote wa Pendo na kuuelekeza kwenye kidonda kile, kwani wachawi hupenda kutumia kitu kidogo kwenye mwili wako, wanakikuza halafu kinakuwa ni mateso maishani mwako. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Siku hiyo wakiwa wamelala, ile kushtuka, Mariamu alishangaa kuona funza wakitoka kwenye kile kidonda chake. Mariamu Akamshtua mumewe, naye akamwangalia mkewe kwenye kile kidonda, akastajabishwa na wale funza waliokuwa wanene sana wakitoka kwenye kile kidonda. Mariamu akapata maumivu makubwa. Mumewe akamshauri Mariamu kuwa waende hospitali, ila Mariamu kwa hiyo hali hata huko hospitali pasingesaidia kitu. Mariamu alijisikia vibaya na alipata na maumivu sana pale kwenye kidonda. Kufika asubuhi, kidonda kikawa kinatoa usaha na wale funza. Mariamu akachukua upande wa kanga na kujifunga kwenye kidonda. Akamwaga mumewe kuwa anaenda kwa bibi yake na anatumaini huko atapata dawa za kienyeji za kumtibu. Mariamu akiwa njiani kuelekea kwa bibi yake, basi walilopanda likapata pancha, ikabidi lianze kutengenezwa. Mguu wa Mariamu ulikuwa hautamaniki, kwani nzi wengi waliufuata na ulikuwa unatoa harufu kali sana kama samaki waliooza. Gari ilipotengamaa, wenye gari wakagoma kuendelea na safari. Ni hapo Mariamu alipowaza kuwa kama angekuwa na usafiri wake basi yote hayo yasingetokea. Ikabidi wasubirie usafiri mwingine. Hawakupata usafiri mwingine kwa siku hiyo, ikabidi walale njiani. Kesho yake likaja gari lingine na kuwabeba wale abiria na safari ikaendelea. Hadi Mariamu alipofika kwa bibi yake alifurahi sana, ingawa alikuwa akiiburuza ule mguu wake. Alipofika akamweleza yote yaliyomtukia bibi yake. Pole sana Mariamu, safari yako ina vikwazo vingi. Kweli kabisa bibi, vikwazo ni vingi sana. Adui amekuzingira, hataki uendelee kamwe. Ndio hivyo bibi, ona ninavyoteseka na huu mguu. Bibi yule akampondea dawa Mariamu na kumpaka kwenye kile kidonda chake. Akapatwa na maumivu makali sana, ila baada ya siku mbili akiwa kule kwa bibi yake, kile kidonda kikaanza kukauka na yule bibi hakuacha kumpa dawa Mariamu. Mwisho wa siku kikakauka kabisa. Bibi akafurahi na kuamua kumpa dawa ya kunywa Mariamu na kumwambia hakuna mtu atakayeutesa mwili wa Mariamu tena. Ila bibi, si ungenitajia mbaya wangu tu? Ipo siku utamjua mbaya wako, ila sio sasa. Mariamu akashukuru kwa vile alikuwa ameshapona kabisa. Mariamu alirudi nyumbani kwake akiwa mzima wa afya na akiwa na nguvu mpya na kasi mpya. Kila alichokifanya kipindi hicho kilifanikiwa. Ndio hapo alipoamua kumpeleka mwanawe Abra akasome nchi nyingine na watoto wake wengine wakaendelea na masomo vizuri. Maisha ya Mariamu na familia yake yalitengamaa sana na walikuwa na furaha ya kupitiliza. Mariamu alijua mambo yote yamekwisha bila kuelewa kwamba kimya cha adui siku zote ni kujipanga kwa mashambulizi zaidi.
Mke wangu, angalau sasa tuna furaha na amani.
Kweli mume wangu, sasa nadhani adui ameshindwa na hana uwezo tena wa kutudhuru. Ilikuwa ni furaha kwa upande wao, ila mara nyingi upande mmoja ukifurahi, jua mwingine umeumia. Kilikuwa ni kipindi chema kwa Mariamu na familia yake. Kisu alizidi kuumwa na tumbo na pia lilizidi kuvimba. Ikabidi Kisu amwambie ukweli mkewe Jina, kilichopelekea mpaka yeye akawa vile. Ikabidi Jina aende kwa Mama Grace akamwombe amwachie mumewe. Na kuomba mama, uhurumie mume wangu. Nataka iwe fundisho kwake na wachawi wengine wote kuwa si kila mtu wamwonaye basi anafaa kurogwa. Jamani, kuwa na huruma basi. Wapo wa kuwahurumia, ila siwezi kumhurumia mchawi. Mama Grace alishikilia msimamo wake hadi mwisho kuwa hawezi kumhurumia mtu mchawi. Hali ya Kisu ilizidi kuwa mbaya, ikabidi asafiri na kurudi kwa mama yake. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi, Live the Voice.
Nyuta alimhurumia sana mwanaye, ila pia hata yeye mwenyewe hakuweza kupata mwelekeo unaofaa wa mwanaye. Hakujua ampe nini ili apate kupona. Ila Kisu alizidi kuumwa kila siku, hakupatwa na nafuu hata kidogo. Siku hiyo Kisu alihisi tumbo linataka kupasuka, akapiga kelele sana na mwisho wa siku akafa. Msiba ule ulipotokea, Jina alikuwa bado yupo kwake. Akaenda kuangalia vitu vya mumewe ndani. Ile kufungua kabati akakumbana na paka mweusi sana na mwenye macho makali. Hapo hapo Jina naye akazimia. Majirani hawakuelewa kinachoendelea hadi pale waliposhindwa kumuona na kuamua kumfuata ndani. Wakashangaa kumkuta amezimia. Wakamchukua na kumtoa nje kwenye hewa. Wakiwa wanashangaa, ghafla wakamwona Nyuta akiwa mahala pale. Nia yake ni kwenda kuchukua vitu vya kichawi alivyoacha mwanaye ndani ya nyumba hiyo. Nyuta aliingia ndani na kuchukua vya kuchukua, akatoka bila kuaga na wala kumsemesha mtu yeyote, akaondoka. Kwa kweli walishindwa kumuelewa kabisa mama huyo. Nyuta aliumia sana kumpoteza kijana wake. Roho ilimuuma ile kupitiliza. Nyuta akasema kuwa anajipanga kwa mashambulizi, kwani hawezi kukubaliana na hali hiyo hata kidogo. Nyuta akamvizia yule mtoto atakayezaliwa na Jina ili amweke rasmi kwenye kazi yake. Watu wakamuonya mbali. Watu wakamuonya Jina, naye akasikia maonyo yale, akaamua kukimbia na kwenda kuishi mbali ili awe salama na mtoto wake. Nyuta alikuwa na hasira ya kupitiliza. Sasa roho mbaya yake ilizidi kwa ile ya mwanzo. Hakumhurumia mkubwa au mdogo. Kila aliyechomoza mbele yake akawa adui yake. Alikuwa ni mchawi wa kuogofya kwa kipindi hicho. Hakuwa na masiara na mtu yeyote. Ingawa Jina alimkimbia Nyuta, lakini ilikuwa kazi bure. Nyuta akatumia uchawi wake kuiharibu mimba ya Jina na kukivuta kiumbe ambacho kilikuwa bado hakijatimiza siku za kutoka kwenye uso wa dunia. Nyuta alikuwa zaidi ya mnyama, hata mwanaye Huruma aliamua kumhama mama yake pale kwenye nyumba yao, kwani hakupendezwa na unyama alionao mama yake kwa kipindi hicho. Baada ya miaka kama miwili kupita, Mariamu na mumewe wakiwa wamepumzika ndani kwao, wakapatwa na taarifa ya kusikitisha sana. Mariamu hakuamini kabisa alichoambiwa. Usikose sehemu inayofuata, sehemu ya 9. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23.